Shukran sana kwa kuzidi kuitazama KBC Channel 1. Hii ni Kudzacha na kila siku ya Ijumaa unajua kwamba tunazamia masuala ya kufungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama kawaida yetu tunakutakia wewe tunu ambao unaweza kuivuna kutoka kwa mashehe mbalimbali ambao tunakuletea hapa kila asubuhi ya Ijumaa, uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaweza kukufaidisha wewe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Saa hizi baada ya shehe kukuzungumzia mazuri ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, sasa hivi nataka tuingilie katika usiku wa cheo, Lailatul Qadri. Je, Muislamu anawezaje kuupata usiku huu wa cheo? Kwa sababu sasa hivi tukiangalia kuna mpishano wa siku, kuna siku wengine 17, wengine 18, lakini sote tunajua kwamba Lailatul Qadri huanguka katika siku ambazo wenyewe wanasema 21, 23, 25, 27 na 29. Je, ambao tayari tunaona kwamba tuna kukosana kwa siku, vipi Muislamu anaweza kujitoa kuhakikisha kwamba hii siku haitampita kutokana na ukosefu huu ama mapishano haya ya siku? Sheikh, Muislamu atafanya nini katika usiku huu wa Lailatul Qadri? Matayarisho yake yakoje tunapoingia katika kumi la mwisho inshallah, kuanzia labda Jumatatu?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa Sheikh Suleiman, ni kwamba yani tumefundishwa sisi na mashekhe na maulama na scholars ya kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wote tunafaa sisi tuwe ni wenye kufanya ibada from the word go, ikianza tarehe 1 ile mpaka tarehe 30. Na hii ni kutokana na kwamba Mwenyezi Mungu kuna vitu fulani Allah amevificha. Shona, Allah ameficha la kabla tujaingia katika Ramadhani, masala ya mwezi, Allah ameficha katika waja wake, viumbe wake wote, ameficha wale wachaji Mungu. Ushona, kwa nini Allah akaficha waja wake wema na wale wachaji Mungu, yani aulia? Allah anataka yani sisi tuheshimiane sote, isiwe yani wewe unamheshimu huyu, huyu mwingine humheshimu, kwa sababu huwezi kujua yule ambaye unamdharau pengine kwa Mwenyezi Mungu ndiye bora na ndiye wali. Ushona, kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ameficha. Ukija katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah ameficha Lailatul Qadri, na sisi hatujui Lailatul Qadri iko wapi, japokuwa kuna ahadithi chungu mzima Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam azungumzia akisema kwamba itafuteni katika zile odd numbers, ndio ambazo kwamba hazigawanyiki.
Naam.
Lakini utaona tuambiwa tuanze kuanzia mwanzo sisi kuitafuta hii Lailatul Qadri. Kuna riwaya ambapo wanasema hata tarehe za mwanzo mwanzo pia yawezekana Lailatul Qadri ikawa yapatikana, unaona. Kwa hivyo sisi kwanza ni kung'ang'ana kwamba tusijaribu kuzitarget hizi peke yake. Although ni kwamba hizi tuwe tuko alive, lakini sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kumi la mwisho tuzidi, kwa sababu hiyo ndio kumi Rasulullah alikuwa akiamka na akifanya ibada zake na akiwakusanya jamaa zake mpaka kumi ile ya mwisho ikiwa tayari yenye kumalizika. Kisha kwamba Lailatul Qadri, yani kwa hawa ambao kwamba ni makundi wametofautiana, ni kwamba yani Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nia, unaona. Maana bila shaka kuna wengine wako sawa na wengine pengine watakuwa wamekosea kidogo, na wale ambao kwamba wako sawa na ndani yake kuna wale ambao kwamba wana ikhlas, unaona, na hawa waliokosea pia kuna wengine ambao kwamba pia wana ikhlas, unaona. Si kwamba watu wote wana mizozo, kuna wengine wana ikhlas na wanataka ukweli na wamejitahidi, basi wakaamua na wakaona kwamba hii ndio tarehe wafunge, na wale wakasema tarehe yao ni ile, basi wote alhasil ni kwamba wao pia wamejaribu kung'ang'ana kwa Allah kutafuta ule ukweli na ile haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawaruzuku hawa wote, ona, kwa namna ambayo kwamba ikhlasi yao na nia zao ziko, na wataweza kuruzukiwa na hii Lailatul Qadri. Kitu muhimu hapa ni innamal a'malu binniyat, amali zote zinaangaliwa nia na roho. Unaona, ikiwa nia yako njema, kwa nini Allah asikuonyeshe? Na ume struggle katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini Mwenyezi Mungu asikupatie tunu kama hii ya Lailatul Qadri? Kwa nini akunyime? Na yeye ametoa ahadi. Allah hapa ataangalia roho zaidi, na pia yaweza kuhappen pengine ikawa tarehe ile ambayo kwamba Lailatul Qadr ni yenye kupatikana, pengine hiyo grupu fulani ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia wao ndio wako katika ile tarehe sawa, wakawa ndio wenye kufanikiwa na kuipata hiyo Lailatul Qadr.
Naam, na je, labda Muislamu anawezaje kufahamu kwamba yeye ni miongoni mwa wale wachache au wengi ambao wameipata siku hii ya Lailatul Qadri?
Kwanza kuna hadithi ambayo kwamba Rasulullah ameelezea, yani usiku huu wa cheo, ishana usiku huu ambao ni wa power, ya kwamba utakuja namna gani. Yani Rasulullah katika hii hadithi alikuwa anaelezea kwamba yani hali ya weather, hali ya anga itabadilika. Ushaona environment pale ita change, ushaona kutakuwa na utulivu wa hali ya juu, Na kuonyesha kwamba yani pia itakuwa hakuna ile fujo fujo na zahma zahma. Hata wanyama pia inawezekana ikawa wanyama ni wenye kunyamaza kunyamaa kabisa, hakuna zile balaa balaa na makelele. Hii ni ishara ambayo kwamba Rasulullah alikuelezea kuhusu usiku kama huu. Na kitu kingine zaidi utaona kwamba umefanikiwa na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana kupata Lailatul Qadr ni kuipata Ramadhani, unaona?
Kweli.
Kuonyesha kwamba yani wewe ikitoka Ramadhani basi umekuwa ni mtu umechange completely na umebadilika na umekuwa ni mtu wa watu, ni mtu wa kusaidia, ni mtu wa khairati. Zile amali ulikuwa ukizifanya Ramadhani zote wazitekeleza katika siku ambapo kwa Ramadhani, wafunga Jumatatu na Alhamisi, wafunga Ayyamul Bidh siku nyeupe, wafunga zile siku ambazo kama ziko katika Muharram. Wani wewe umeng'ang'ana na ibada vile vile spidi ile ile ambayo ulitoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine kufika. Hapa ni ishara tosha kuonyesha kwamba ni wewe ulifanikiwa, ulipata ile Lailatul Qadr.
Naam. Na Sheikh, tunapoangalia siku hii ya Lailatul Qadri, ni ibadat gani ambazo mtu anaweza kuzifanya, kuzikithirisha usiku huo, ili ambazo labda zitakuwa zinamweka katika nafasi bora zaidi?
Sana sana sana
Unapotaka kuamka, labda unaamka saa ngapi? Utaamka tu fajri ama utaamka tu kuswali kiamul layl ili uweze kuzipata?
sana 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 kweli.
Naam Sheikh. Naam.
Hakika kwanza kuna amali chungu mzima, na hapa kuna wakati mmoja Alimamu Ali pia aliwahi kuchengeka kidogo, maanake Rasulullah alipokeleza ile hadithi ndefu ile wakati Ramadhani inaingia, laqad adhallakum shahrun adhim. Hadithi imejaa mambo mengi sana, namna ya kufuturisha watu wale ambao kwamba hawajiwezi, namna ya kusaidia usio na maskini. Kisha Alimamu Ali akamuuliza Rasulullah, sasa mambo haya yote ambayo kwamba umetuelezea ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tuambie moja tu ambapo kwamba tutashikana nalo ambalo kwamba hilo litakuwa lenye kutusaidia sisi. Ushaona?
Naam.
Rasulullah akamwambia alwara wan maharimillah, yani kuogopa na kukaa mbali na yote ambayo kwamba Allah ameyakataza. Hiyo ni ya kwanza. Ushaona? Ukiwa utakataa yote ambayo kwamba Allah ameharamisha, basi bila shaka utafanya mazuri kwanza. Ushaona? Ukikaa mbali na leo hii tunaona kuna TV, kuna masimu, kuna runinga hizi, kuna vyombo vya habari ambapo kwamba hizo ni adui za huu mwezi. Mara nyingi zachukua thawabu zako nyingi. Lakini ukiziweka mbali, bi maana umekataa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyaharamisha, ukakaa mbali, utafanya mazuri mengi. Na kitu ya pili ni kwamba yani kuna vitu vingi vya kufanywa. Ushaona? Kuna kusoma Qur'ani, ushaona, katika huu usiku, kuna kuhuisha usiku kwa tasbihat na istighfar, kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, ushaona, na pia kumuhimidi, kumshukuru Allah kwa neema amekuweka hai, ushaona, ukawa utakithirisha zile tasbihat. Lingine ni kwamba kuna tahajjud, visimamo vya usiku vile, swala za sunna ambazo kwamba ni nyingi sana, unaweza ukaswali kulingana na ule uwezo wako, zile rakaa ambazo kwamba ni wewe mwenyewe waziona utaweza kuziswali, basi utaswali. Kitu kingine ni kufanya yani sadakati kwa wingi katika haya masiku, maana ile kutoa ni kitu kikubwa sana cha kufungulia. Ushaona, sadaka ni nur, sadaka inakuwa ni mwangaza, na sadaka itakuwa itasimama na wewe mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu katika mambo ambayo kwamba ni muhimu watu pia washikane nayo katika haya masiku ya mwisho mwisho ni kwamba yani sisi tuwe kila wakati tutakuwa ni wenye kuhusiana mazuri na khairati kwa wingi, na pia kujaribu kutembelea pia wagonjwa na watu ambao kwamba hawajiwezi, ushaona, kujaribu kuwapatia moyo. Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana watu waweze kushikana nao katika haya masiku.
Naam, Sheikh, awali katika mawaidha yako umezungumzia kushuka kwa malaika Jibril, umuhimu wa kushuka kwa malaika Jibril katika usiku huu kuna umuhimu gani na nguvu yake ni gani anaposhuka na malaika wengine katika usiku huu wa cheo?
Naam. Naam, naam. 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 Okay.
Naam.
Kama vile tulivyosema ya kwamba malaika ni viumbe bora, viumbe ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapenda na amewasifu katika Qur'ani. Baadhi yao wamesifiwa na Mwenyezi Mungu kwa sifa hasa kabisa, kama malaika Jibril ambaye ndiye komanda. Ushaona? Maana ile aya inasema tanazalul malaika waruh, ile kutaja ile ruh ni sifa ambayo kwamba amempatia yani malaika kama huyu ambaye kwamba ni komanda wa malaika wote, na amemtetea katika Suratul Baqara. Ushaona, Mwenyezi Mungu amemtetea sana kwa wale ambao kwamba walikuwa wanambandika majina na kumfanyia yani khiana malaika kama huyu ambaye kwamba ni malaika mkubwa sana ambaye kwamba yeye amesimamia katika masala ya wahi karibu mitume wote, yeye ndiye alikuwa anawapeleka risala kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuonyesha yani, ukiona mfano yani, tupige mfano wa ulimwengu hapa, ukiona msafara Wa rais wametangulia, pengine makamu wa rais ama pengine ametangulia ile escort ya rais, ushaona, basi wewe hakikisha ya kwamba mambo yameiva, ushaona, mambo ni ya hakika. Manake mumekaa katika jukwaa, mumekaa katika pengine katika sehemu, ukawa yani wewe bado hauoni ishara zozote kwamba za kuja mkubwa, inakutia wasiwasi. Lakini ukiona pengine amekuja, yani yule ambaye kwamba ni msimamizi ni chini, ona ni on behalf wa yule ambaye ni mkubwa, hapa utaona kwamba kweli mambo yameiva na chakula kiko tayari. Na ndio maana utaona katika huu siku malaika Jibril kuteremka ni kuonyesha kwamba Allah yuko pale 100%. Ushaona, Mwenyezi Mungu yuko na sisi 100%. Kisha ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza hii Ramadhani kwa kuwaleta hawa malaika nini, kwamba huu mwezi si mwezi wa mchezo, ni mwezi wa ibada. Na hawa watu wameletwa malaika wao, shughuli zao nyingi ni shughuli za kumridhisha Allah, ni ibada kwa wingi sana. Kuna sehemu ambapo kwamba inaitwa Baitul Maamur, ushaona, hii ni jumba kubwa sana, liko sehemu za liko mbinguni huko. Ushaona, mashekhe wasema Baitul Maamur yani ina mukabala na Al-Kaaba moja kwa moja. Ikiteremka jiwe kutoka juu kule, basi direct lashuka kwenye Al-Kaaba. Nyumba kama hii wanaingia malaika 70,000, ushaona, 70,000 kila siku. Kuanzia ulimwengu uumbwe mpaka leo wameingia, hakuna siku wamepitisha, wameingia 70,000 angels, ushaona. Na wataendelea kufanya hivyo kuingia kuingia mpaka siku ya Kiyama. Na anaingia ndani ya hili jumba Baitul Maamur, hakuna kazi ambayo kwamba anafanya isipokuwa ni kumsabihi Allah, ni kuswali, wenye kuswali, wenye kurukuu, wenye kusujudu, wenye kulala kwa ubavu, yani kazi yao ni kumwabudu tu. Hebu niambie wameingia wangapi kuanzia uumbwe ulimwengu mpaka leo na mpaka kiyama watakuwa wameingia wangapi? Na ndio maana utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwateremsha hawa malaika ni kutuonyesha kwamba yani mimi, angalieni hawa nimewateremshia katika haya masiku kuonyesha ya kwamba mimi niko serious. Mpaka kuwaleta hawa watu ambao kwamba wao kazi yao hawana mchezo, hawa ni kazi na wananiabudu kisawasawa, ni kuonyesha mimi niko serious na haya masiku na huu mwezi ambao kwamba ni wa Ramadhani. Kwa hivyo fanyeni mema na muangalie, na mimi nitawafanya kama vile ambao kwamba nimewafanya hawa, nimewakurubisha kwangu mimi. Na wako kweli waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba watakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na watakuwa na daraja zaidi ya hawa malaika. Kushona lau tutakuwa ni wenye kufanya yale ambayo kwamba anataka Allah tuwafanye kisawa sawa.
Naam. Ndugu zetu, akina dada zetu, tunajua wao ndio nguzo muhimu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kupata iftari, kupata suhur.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Lakini na wao watahakikisha vipi nao pia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hautapita tu wao kwa kupata jaza ya kupika peke yake, ila pia wanapata neema na wanapata thawabu kwa kuhakikisha kwamba wamezifanya zile ibadatu.
Naam. Naam, naam. Naam. Sana. Naam. Naam.
Vipi wataweza kuhakikisha kwamba wameweka ratili ambayo iko sawa sawa, ibada ziko sawa, na huku pia jukumu lao la kinyumba wamelifanya?
Naam. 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 Kwanza ile kuweka tu nia mwanamke ya kwamba na mimi katika huu mwezi nataka nipate kama vile wanaume, hiyo kwanza tayari ni thawabu anaandikiwa, ushaona ile tu. Maanake dini yetu ya Kiislamu alhamdulillah imekuja kutuwekea sisi mema, ushaona, yani maradufu, ushaona. Na huu mwezi tunajua ukifanya moja walipa kwa mara 70, ushaona mara kadhaa.
Mara 70. Naam.
Ile sunna inakuwa ni faradhi na faradhi inakuwa ni times 70, ushaona. Sasa mwanamke akiwa atakuwa ni mwenye kutiania tu kwamba mwezi wa Ramadhani na timetable yangu nataka nifanye, amwelekee bwanake na bwanake naye awe ni mwenye kuelewa. Ushaona, lazima aelewe ya kwamba si mimi tu ambao kama nafaa nifanyie ibada katika mwezi wa Ramadhani, nataka sisi sote kwa nyumba, bibi na watoto wawe wataingia katika harakati kama hizi za ibada. Basi huyu mwanamke anapata ajri, bwana pia atapata ajri kwa kuwa amekubali. Ushaona, maanake ni wachache ambao kwamba wao wanakubali mambo kama haya. Kisha kitu kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka tu basi ni mwanamume peke yake ndiye atalipwa mazuri siku ya Kiyama. Ushaona, asema man amila salihan, mwenye kufanya mazuri, min dhakarin wa untha, katika wanaume na katika wanawake. Ushaona, wa huwa mu'minun, au atakuwa ni mwenye imani kisawasawa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ushaona, hawa tutakuwa ni wenye kuwaweka katika yani ile hali mzuri, ushaona, hapa ulimwenguni na kesho akhira. Kwa hivyo kuna haja ya maukhti zetu, kuna haja ya mama zetu, Kuna haja ya wasichana wetu nyumbani wawe watakuwa ni wenye kupanga zile ratiba na wasishughulishwe na chakula tu peke yake kupika kabisa, kwa sababu tumeubadilisha huu mwezi kwamba ni mwezi wa mapochopocho. Unaona?
Naam.
Hii ndio hali ambayo kwamba ya masikitiko kwa ummati Muhammad katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ushaona, ni hali ya masikitiko. Huu si mwezi wa mapochopocho. Angalia hata ikifika pia age fulani pia hapo mapochopocho dakika hii, ushaona, yanakuwa ni maradhi na ni magonjwa sahihi tunavyozungumza.
Kweli.
Kuna watu wanapika vingi lakini hawali kwa sababu mtu ana sukari, mtu ana ulcers, mtu ana pressure. Magonjwa yenyewe yamekuja yamekublock, lakini wewe una lazima pia ikifika jioni uwe umeandaa za kila aina. Ushaona? Malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si mapochopocho katika meza, bali malengo ya Ramadhani ni tutapata ile msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe tutakithirisha kufanya ibada kwa wingi sana ili tuweze kuvuna katika huu mwezi. Ushaona? Na hadithi ya Bwana Mtume yasema, yani raghima anfun man adraka Ramadhan falam yughfar lahu, huyu mtu ambaye kwamba atakuwa yani yeye yuko mbali kabisa na msamaha wa Allah, atakuwa yuko mbali na mazuri, ni yule ambaye kwamba Ramadhani itamfikia mpaka itakuwa ni yenye kutoka, yeye awe hatopata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu yuko mbali sana na rehma ya Mwenyezi Mungu na ameporomoka kabisa.
Shukran sana. Ni Sheikh Shebwana. Sidhani kama kuna jambo ambalo ameliwacha. Mengi ameweza kuyatanganua, mengi ameweza kuyazungumzia. Nikimpa tu dakika moja ya kuweza kufunga kipindi, angalau naye aweze kutoa kauli yake kwa Waislamu Ijumaa hii ya leo, ambayo ni Ijumaa kabla ya Ijumaa moja ya mwisho ambayo itakuwa ndio Ijumaa ya mwisho. Leo ni kama Ijumaa ya tatu hivi kama sijakosea, Sheikh.
Kabisa. Mimi nasaha yangu ya mwisho katika hii siku ambako ni siku ya tarehe 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile Mwenyezi Mungu alivyowapatia ushindi wale Ahlul Badri wakaweza wakashinda katika hivi vita vya kwanza, tena kwa ushindi ambao kwamba ni wa kuridhisha, Ushindi ambao kwamba ni wa kuridhisha kabisa, na akaweza kuwa walaani na kuwashinda wale ambao kwamba ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Na sisi twaweza pia hivyo hivyo tukapata ushindi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukawa ni wenye kuinuliwa daraja katika usiku wa leo na haya masiku yaliyobakia. Kwa hivyo sisi tukithirishe sana, tuwaangalie wale ambao kwamba hawajiwezi, wanyonge, mayatima, wagonjwa, tujaribu kuwatembelea, tujaribu kuwapelekea fatha wazee wetu, maulama wetu, ushona, maustadhi wetu waliofariki, na tuweze sisi kushikana kama jamii moja katika kupambana na hili janga kwa kupeleka dua kwa wingi sana katika haya masiku. Haya masiku naam, yana uzito na yana utukufu, na kama vile tulivyoelezewa katika tarehe, Bwana Mtume alilia katika tarehe hii wakati alipokuwa tayari vita vimeanza kuanza kuonyesha signs za kupamba moto, na sisi tujaribu kulia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwe serious katika ibada zetu, tutaweza kufanikiwa hapa ulimwenguni na kesho akhera, na Ramadhani yetu itakuwa tayari imekuwa packed na tumeipata Ramadhani kwa ukamilifu mpaka hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Shebwana kwa kutupatia fursa hii kuweza kutusaidia na kutuelimisha sisi sote asubuhi hii ya leo kuhusiana na umuhimu na mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwako ni wewe tu Muislamu pale nje uweze kufahamu kwamba Ramadhani itakapotoka, kama hujapata maghfira utakuwa ni wewe mwenye kupoteza. Wakati bado unao, licha ya kwamba Sheikh amesema siku zimesonga, bado una siku takriban 13 kuhakikisha kwamba unapata maghfira, vile vile unaondolewa katika moto, kwa sababu siku hizi 10 zilizosalia ama 13 ni tunu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, kwa sababu katika hii mwezi ndipo malaika watakuwa wanashuka kwa ajili yetu sisi binadamu kuhakikisha kwamba yale tunayoyaomba yanaweza kupokelewa, na kama ni kutolewa kwa moto pia dua zetu zinaweza kupokelewa. Sina mengi, sitaki kuharibu, kwa sababu nikiongea sana nitakuwa na haribu kile ambacho Sheikh amesema. Nimalize kipindi kufikia hapa. Nimshukuru sana Kadzo Mwongela na Bi Maliwaza kwa kuungana nami asubuhi hii kutoka mwendo wa saa 1 hadi sasa hivi, na kutakia mchana mwema. Jina langu ni Suleiman Yeri, uwe na siku bomba kabisa.